Shirika la reli nchini linaendelea na shughuli za ubomoaji wa majengo yaliyoko kwenye ardhi yake katika juhudi za kufufua usafiri wa reli nchini. Ili wafanyabiashara katika kaunti ya Nakuru walikadiria hasara kutokana na ubomozi huo. Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Mapema Jumapili, bomoa bomoa ya shirika la reli nchini iliendelea kwenye uwanja wa reli mkabala na barabara kuu ya Nakuru kwenda Nairobi. Polisi walilazimika kutumia vitoa machozi kutawanya watu waliokuwa wakipora mabaki ya majengo ya biashara hizi.
Ilikuwa watu 150 kwa sababu nilikuwa na car wash, nilikuwa na watu wa rooms na nilikuwa na watu wa hoteli. So wao wote kazi hakuna, imeisha namna hiyo, na hatuna pahali kwamba tunaweza sema kesho tunaelekea.
Walitupata jana saa 8:30. Wakaanza kuweka mavitu X, then the next thing wakabomoa tu.
Hii inaambatana na kukamilika kwa makataa ya siku 90 ya kuhama waliopewa wafanyabiashara hawa.
So we are legally on course and we shall recover all the land which has been leased.
Reli ya Nakuru kuelekea Kisumu itakarabatiwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 3 na itatumika kusafirisha bidhaa na wananchi. Kadhalika inatarajiwa kuleta ajira kwa zaidi ya watu nusu milioni.
There's a 3 billion Kenya port in Kisumu, rehabilitated by the Kenya Navy under the guidance and direction of the presidents. That port will remain a white elephant unless this railway is done.
Shughuli hii itachukua miezi 8. KDF pamoja na huduma ya vijana nchini NYS ndio wanaoongoza ukarabati huo wa kilomita 271. Tayari ukarabati wa reli ya Naivasha kwenda Malaba unaendelea, huku reli ya Gilgil kuelekea Nyahururu ikitarajiwa kuanza wakati wowote sasa. Kwa zaidi ya miongo miwili, barabara hizi za gari moshi hapa kaunti ya Nakuru hazijakuwa zikitumika, na ingawa wengi wamepoteza ajira kwenye bomoa bomoa za leo hii, inatarajiwa kuwa gari moshi itakaporudi tena kwenye kaunti hii, wengi watapata nafuu na pia njia ya kujikimu. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nakuru.